Tabia ambayo Kajala ameionyesha kuweza kudeti na Harmonize pamoja na mtoto wake kuweza kushare mwanaume imelaaniwa vikali sana na wazazi, hasa wa mama wameweza kumlaani vikali sana Kajala kwa sababu alichokifanya si kizuri, ni upotofu wa maadili, na hii ni baada tu ya Harmonize kuweza kuvumbua maovu ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha nyuma wakati Harmonize akideti na Kajala, na hapo hapo akitoka kimahusiano ya kimapenzi na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa wamama wameweza kumlaani vikali sana Kajala, tabia ambayo anaionyesha katika mitandao ya kijamii sio tabia nzuri, kuweza kushare mwanaume mmoja na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe ambaye ni huyo Paula. Sasa licha ya yote hayo ambayo yameendelea katika mitandao ya kijamii, bado Kajala anaonekana kwamba bado hajaguswa na ili swala zima la kushutumiwa kwamba ana tabia mbaya, na ukizingatia yeye ni mama, anawafunza nini wamama wengine tabia ambayo anaifanya yeye pamoja na mtoto wake huyo Paula. Tunafahamu kwamba kuna usemi ambao wanazengo waliweza kusema hivi, Marioo ndiye anakuwa mwanaume wa kwanza kuweza kushuhudia chupi ya mama mkwe. Huu ni usemi ambao uliweza kutrend sana huko katika mitandao ya kijamii ukimhusisha Marioo kuweza kuwa ndiye mwanaume wa kwanza wa Kitanzania kuweza kushuhudia chupi ya mama mkwe baada ya ile birthday ambayo Kajala aliweza kuifanya siku za nyuma, kuonekana akiwa na chupi tu katika moja ya picha ambazo ziliweza kutrend sana huko katika mitandao ya kijamii. Sasa swala hili limekuwa ni swala pevu sana, watu wanajadili sana ile swala la Kajala pamoja na mtoto wake Paula, wamekuwa wamekosa maadili mazuri kuweza kuwa kioo cha jamii, ukizingatia wao ni wasanii, so kitu ambacho kinapelekea lawama nyingi sana kwa wamama wengi wa mtaani kuweza kumshutumu Kajala na tabia mbaya, amekosa maadili ya kuweza kumfunza mwanae tabia iliyo njema na kuwa funzo kwa watoto wengine.
Kajala mwenyewe ameonekana kwamba hajali chochote kile na ameendelea
Kufanya kufulu, na pia ameweza kumwambia Marioo kwamba tayari barua ya uchumba imepokelewa kwa mama mkwe na Paula ni wa kwake kwa sasa. Ametoa baraka zote kwa mwanae huyo Paula kuweza kudeti na Marioo. Na pia Paula ameonekana akiwa na furaha sana na Marioo wakiwa katika moja ya gari, akionyesha kwamba yeye kwa sasa ana amani kubwa sana ya moyo akiwa na mpenzi wake huyo Marioo, na kutokujali yote ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ametoka kimapenzi na mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano na mama yake ambaye ni Harmonize. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku, hakikisha tunabonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.